Wakuu wa wilaya za kutoka mkoa wa Dodoma na wale ambao wamekaribishwa kutoka maeneo mbalimbali, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi leo nimefarijika sana. Nimefarijika kwa sababu jambo hili la leo tunaenda kulifanya, ambayo wewe ndio mgeni rasmi, ni jambo kubwa sana kwa upande wetu. Tunakumbuka historia mwaka 1992 ambao mkutano wa kimataifa unaoshughulikia mazingira na maendeleo walifanya special recommendation ya kuanzisha siku ya maji duniani kwa umuhimu wake. Na tunashukuru azimio la namba 47/193 liwezesha sasa kutamka tarehe 22 Machi kuwa siku ya maji duniani, mkutano wa UNGA uliofanyika mwaka 1993. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mkuu, nafarijika sana kwa sababu katika upande wetu sisi, upande wa mazingira, jukumu la kuwepo la maji lazima tuweze kutunza mazingira. Na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Aweso na mabonde yake yote ya maji, tumeweza kushirikiana kwa karibu zaidi katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Unakumbuka Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ya kwamba serikali imeelekeza kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ajenda ya utunzaji wa mazingira kwa kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5 kwa lengo la kupanda miti milioni 276 kwa mwaka. Na hili lengo ni nini? Tunapopata mazingira, mazingira yanapokuwa salama, maana yake na maji yatapatikana. Katika hili nimshukuru sana Waziri wa Maji, tulipokuwa kule Mbeya katika swala zima la kupanga mkakati wa pamoja jinsi gani wizara zetu hizi na taasisi zetu ziweze kushirikiana vizuri katika swala zima la ajenda la kutunza mazingira. Na hili nishukuru sana kupitia mamlaka za serikali za mitaa katika malengo yale ya kupanda miti milioni 276 kwa mwaka. Katika mwaka huu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tayari miti milioni 266 iliweza kupanda katika mamlaka za serikali za mitaa. Niwashukuru sana wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa sababu wao ndio wanachagiza utekelezaji wa sera ya mazingira ya mwaka 2021. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba nikushukuru sana uwepo wako kwa sababu mimi wizara yangu na wizara ya Aweso katika kufanikisha utekelezaji wa miradi ya maji, nikuhakikishie katika swala la EIA, utoaji wa vyeti vinaotekeleza miradi ya mazingira, Wizara ya Maji imejitahidi sana kufanya compliance ya upatikanaji wa vyeti vya mazingira. Na naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, bwawa la Farkwa ambayo ni investment kubwa sana katika mkoa huu wetu wa Dodoma, tayari ofisi ya Makamu wa Rais ilishatoa cheti cha tathmini ya athari kimazingira, na tunashukuru sana eneo hili wenzetu Wizara ya Maji wanafanya resource mobilization kupitia African Development Bank. Ninajua kwamba ajenda hii ikienda vizuri, kwa ushirikiano huu tutaenda kutatua kabisa shida ya maji katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini kubwa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni kwamba sisi tuna kampeni mbalimbali ikiwepo kampeni ya Soma na Mti, vijana wetu wa shule za msingi na sekondari na wale wa vyuo wakipanda miti katika maeneo mbalimbali kwa lengo la utunzaji wa mazingira. Niwahakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi jukumu letu ofisi ya Makamu wa Rais tutachagiza swala zima la utunzaji wa mazingira kwa lengo kubwa ni kwamba mazingira yakiwa salama na maji yatapatikana, na mwisho wa siku uhai wa viumbe na wanadamu hata na miti itaweza kuimarika kwa vile mazingira yametunzwa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi leo nimeamua kusema taratibu sana, maana Mavunde amenizoea ananitaga supersonic speed katika kuongea. Sasa leo nimeamua kuzungumza taratibu sana kwa lengo kubwa kwamba leo ni siku ya maji. Baada ya haya machache sana, kwa sababu najua mkutano huu ni wa kwako, naomba nitoe commitment ya ofisi ya Makamu wa Rais kwamba tutafanya kila liwekezalo katika swala zima la utunzaji wa mazingira katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunipa fursa ya kuongea machache. Asante.